Tayib. Nafikiri ni kujibu suala la pili lililoulizwa na al-akh, kila ambalo halikufanywa wakati wa Mtume hii tunasema kwamba kuwa ni bid'a. Hapa kwanza alitangulia mwenye kutafsiri man sanna fil islami sunna kwa kutafsiri man sanna man ibtadaa, mwenye kuzusha. Na bid'a ni jambo lisilokuwa na asili, na man sanna fil islam ni jambo ambalo limepatikana asili kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii hadithi, mtu kabla hajathibitisha hadithi niangalie sababu urudi alhadith. Man sanna fil islami sunnatan hasana, sababu yake ni nini? Tayib. Sasa
Dakika 5.
Naam. Unaweza kujibu yale maswali?
Ya. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Mwenyezi Mungu atubarikie katika jalsa letu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kuelimika. Faida ya kuelimika, atakayefanya kuanzia leo atajua mimi nasoma maulidi kwa sababu gani, na ambaye kwamba hataki kusoma atakuwa amejua kwa nini sitaki kusoma maulidi, lakini wale wanaosoma atajua wanasoma kwa sababu gani. Kitu cha kwanza, shekhe moja ameuliza hapa, al-aslu fil ashiyai al-ibaha, asli katika kila kitu ni kuhalalisha. Tukajibiwa kwamba la, kuna la ashya, al-aslu fil ashiyai fil ibadati at-tahrim, asli katika ibada ni uharamu. Kisha tukatolewa na dalili ya aya, kul man harrama zinata Allah, nani aloharamisha pambo la Mwenyezi Mungu. Sasa ina maana kwamba kile kitu ni halali, wafanya nini? Man harrama, nani amekupa ruhusa ya kusema hii ni haramu? Maneno vizuri hiyo dalili aliyotutolea, kul man harrama zinata Allah, nani aloharamisha? Ilikuwa yatakana kul man ahalla, nani alohalalisha? Sasa wao wanaoharamisha ndio wamwambie Mungu, sisi tumeharamisha kwa sababu fulani. Si sisi hatukuharamisha maulidi, sisi tunasema yafaa. Na twasema hivi, wakati nitakapokwenda kule kule supermarket nikinunua biskuti, mimi nitaanza kula ile biskuti, najua ni halali. Wewe utakayekuja uniambia ni haramu, nieleze, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema ni halali. Sasa wewe utakamwambia mtu ni haramu, man harama, ni nani alioharamisha? Mwambie ni haramu. Kama vile tunavyomwona mtu anapochonga ile miraa, ambia ni haramu. Kwa nini? Kullu muskirin haramun, kila kenye kulevya ni haramu. Tunaambia wewe unakula kitu ni haramu, kwa hivyo unaambia hii ni haramu, hatumwambii ni halali. Sasa mimi ninapokula biskuti. Jambo la pili ambalo kwamba ningependa kufahamisha vizuri, yule alieleza kwamba ilikuwa yatakana kuwekwa hapa kusherekea maulidi, si ndugu yetu akufahamu. Ikiwa hapo tunazungumza maulidi yafaa, sasa yale maulidi ikiwa kufaa nini? Si ni kusoma? Au maulidi kufaa ni kufanya nini? Kunyamaza kimya? Na ikiwa makosa ilikuwa kutangazwa kusherekewa, awaulize waliopanga. Si tukuja kuyapata hivyo. Ikiwa atakujua kwamba kama arkanul ibadati, ngapi nguzo za ibada? Kwanza angetuonyesha ibada ni sampuli ngapi. Kuna swala, hatujui auliza swala. Kuna zaka, hatujui auliza zaka. Kuna saumu, hatujui auliza saumu. Kuna hija, hatuuliza hija. Kuna salatul Eid, hatujui auliza nini. Jamanini, ndugu zangu Waislamu mlioko hapa, kinachozungumzwa twataka Mungu na Mtumi. Mungu anasema ni haramu, hilo ndio twalitaka. Na ikisemekana hivi, nitaanza mimi na koti langu kurarua matwari yote yaliyokuwa hapa Kisumu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Sasa tatizo kubwa ni kwamba wenzetu wanazungumza maoni tu, hawatoi dalili. Mwenyezi Mungu asema ma atakum rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu, mulioletewa na mtume yachukueni, na aliyoyakataza na Mwenyezi Mungu aliyoletea Mwenyezi Mungu yachukueni, wa ma nahakum anhu fantahu, na aliyowakataza yaacheni, aliyowakataza yaacheni. Kwa hiyo hatukupata katazo mpaka sasa hii muhadhara umekwisha. Mimi najibu suala la ndugu yangu alioniuliza ya hizi aya tulizosoma mbili. Kwanza kabisa al-akh ndugu yangu aliposema katika Iqtidau Siratul Mustaqim kuwa sikuimaliza, mwisho nimeacha katika la ala albid'a, nilipofikia katika wallahu qad yuthibuhum ala hadhihi almahabba walijtihad nilikomea, sikumaliza la ala albid'a. Yeye kwa kujiona ajua sana lugha akafikiria kwamba Kifungu hiki chaonyesha kwamba maulidi bid'a. Kwa hiyo mimi nimeacha la ala albid'a, yani maulidi bid'a. Namwambia la ni nafi, hii akanusha la ala albid'a. Ibn Taymiyyah asema si katika bid'a, la ala albid'a, si katika bid'a. Rudia tena uangalie vizuri, uhakikishe na lugha, rudi tena ukaangalie vizuri. Alafu katika Isa amesema sisi twamfurahikia mtume, yatakana tumfurahikia kwa kutumilizwa, sio kwa kuzaliwa. La ilaha illallah. Na tumesema kwa nini tumeitoa ile aya ya Nabii Isa kwamba alitoa bishara ya mtume sallallahu alaihi wasallam kuja, kwa hiyo akafurahikia. Kwa hiyo asema kwamba sisi tumelazimika kumfurahikia kwa kutumilizwa, si kufurahikia kwa kuzaliwa. Angalia Muislamu asema maneno haya. Kwa hiyo nawaambia hivi, Mwenyezi Mungu asema wa mubashiran bi rasulin, amemtaja rasul. Wassalamu alaykum.
Sasa hizi zimeisha, niko na two questions ambao nimetumiwa na watu. Moja nafikiri kutoka mashekhe huko na moja I think it's from the crowd or mashekhe, I don't know. Moja yani waulizwa hao wenye kuuliza wao ni waulizaji au wenye okay, mwasema hawa ni waulizaji ama ni waulizaji ama okay, wa kuchangia. Haya basi, manake Sheikh asema ikiwa ni wa kuchangia watakaa mezani, mwaweza kubadilisha badilishana, na kama ni swali ask a swali straight. Na ingine kuna mtu ametuma hapa amesema uliza mtu asome Iqtidau Siratul Mustaqim to know which side is the telling. Na sasa mweza mkasoma hiyo iqtidau. You want to read the Iqtidau Siratul Mustaqim? Kuna mtu ameuliza mtu asome kwa upande wenu, nataka kusoma kutafsiri ndio kubainisha, maana kama shekhe wamesoma na tafsiri ya mashekhe na tafsiri yenu haiambatani. Eh? Wataka kusoma? Haya, mpelekee Iqtidau Siratul Mustaqim. Mnao? Do you want to read it and translate it in the Arabic very well? Okay, you have 2 minutes to do that. Haya, wapelekee wasome.
Haya,
Shekhe, kabla hajasoma, mimi nasema kwamba kulingana na akhu ski ngoja
iktida lete.
na
Haya, ala kulli hal, malesh al-akh amestaajabu sana kusema nam. Akasema sijui kwamba imetupiga chenga kwenye la ala albidai. Sikiliza hichi kifungu cha mbele aliposema wallahu qad yuthibuhum ala hadhihi almahabbati walijtihad la ala albidai. Ndugu akasema ustadhi hapa alifikiri kwamba kuwa la ala albidai nkuzusha katika maulidi. Sikilizeni Ibn Taymiyyah, maa ittikhadhi maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam aida, mbele
man ittakhadha la ala albid'a
la ala albidai, si juu ya kufanya uzushi,
hawalipi kwa uzushi.
hawalipwi juu ya uzushi.
Naam,
Mwafahamu uzushi gani? Ni mbele akasema minatikhadhi maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam ida. Iktidao yenu mumeitoa wapi?
huko kuyafanya maulidi ndio hii,
Hii mbele kwa huko kuyafanya maulidi ya mtume ni sherehe, ndio hiyo bid'a aliyotaja Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Amru thani, ndugu yangu Muhammad Sheikh alisema kwamba wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum, akasema wapi alikataza, wapi amekataza, akakariri sana. Sasa tunataka kujua wapi ameamrisha. Kisha kitu cha pili, katika kaida za kiusuli aweza zikaja sifa za mtu kupata thawabu katika kutenda na ikawa inaleta faida ya kuamrishwa, na iweza kukabihishwa jambo, kusifiwa jambo kwa uovu uovu, ikawa maana yake yufidu nahi bila kuonekana amri na bila kuonekana nahi. Enda katika alwajizu fi usuli alfiqh. Barakallahu fikum.
na ukumbuke kullu bid'atin dalala, bid'a zote.
Haya, leta nimsomee. Hata hiyo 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 hiyo. Haya, hiyo hiyo leta hiyo hiyo. Iko wa amma mahabbatu nabii ta'ziman lahu. Haya, sikiza baba, sikiza iqtidau siratul mustaqim. Wakadhalika ma yahduthuhu ba'dhu nas, vile vile yale wanaoyazusha kama mlivyosema baadhi ya watu, Imma mudahatu linnaswara fi miladi Isa, ima kusherehekea mazazi ya Mtume kama vile wanaswara walivyomsherehekea Nabii Isa kwa kuzaliwa, fi miladi Isa, kwa kuzaliwa Isa alayhi salam. Wa imma mahabbata linnabii sallallahu alayhi wasallam, ima iwe hawa watu wanafanya hayo maulidi kwa ajili ya mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ta'dhiman lahu, na kwa ajili ya kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuzaliwa. Wallahi kad yuthibuhum, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu anawapa wao thawabu ala hadhihi almahabba, juu ya haya mapenzi ya kumpenda Mtume, walijtihad, na huku kujitahidi, la ala albid'i, si katika uzushi uliokusudiwa ambao mnaozungumza nyinyi, uzushi wa dhambi. Tuendelee. Nini? Kwa sababu gani? Min ittikhadhi maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam ida, kwa sababu wao wanaosoma maulidi wameyafanya yale maulidi ni furaha ya kumfurahikia Mtume, kwa hiyo si bidaa, alivyosema Iqtidau Sirat Mustaqim, ndivyo alivyosema Ibn Taymiyyah. Kwa hiyo kama unampinga mpinge Ibn Taymiyyah.
Huyo mimi. Haya, mimi nasema hivi, dakika moja namaliza hivi. Hapa yataka ieleweke kwamba tumeambiwa man sanna ni kufuata yale aliyoweka Mtume. Sasa mimi nasema hivi, Mtume asema alaikum bisunnati, sunna ya ngapi hiyo? Ya kwanza ya Mtume. Alafu atfi yake imeatifia wa sunnati alkhulafai arrashidina. Sunna ngapi zimekuwa hizi? Je, ikiwa ni kufuata itakuwa hawa khulafai wamepata sunna yao na wamefuata yale yale yaliyoweka Mtume. Kwa hivyo Mtume ana yake na khulafai wameweka yao, kwa hivyo hawa wametoa ni yao. Sunna ni mbili, yake Mtume na khulafai arrashiduna.
Wakati wa sala iko karibu, lakini katika hii masala tutairudia, ama sivyo? Maanake Kiarabu hapa watu fasiri vingine vingine, upande mwingine, upande mwingine, upande the same kitab, am I right? Ama sivyo, Sheikh? Sasa nafikiri hiyo tutairudia tena, tuswali mwanzo, lakini billahi alaikum, hii itakwenda mzuri na tutapata ilmu nyingi, lakini tukae na tupendane, na nyinyi wote mule lunch pamoja, msione maadui maadui ama nini, ama sivyo, shekhe? Haya basi, eh? Hakuna kusema jambo, tusali tusali. Wuu dhammaaday waqtigiisa marka. Waxaan isku dayay inaan ka soo dib.
Asalamu alaykum.
Alaykum salaam, sheekh.
Nilikuwa na pendekezo kidogo, yaani sema kuhusu wale wanauliza maswali wale. Sisi tunahitaji yale majibu sana. Sasa nitakusema nitapendekeza.
Sasa kwa mujibu wa mpango tulionao ilikuwa tuanze saa 8:30, na ni jambo mzuri tuhifadhi time ama wakati, ndio tuweze kumaliza hii kwa ile wakati tumewekea, la sivyo pengine itatubidi tukae hapa mpaka very late, maybe up to midnight. Unaelewa? Haya, wapi mashekh wengine? Sheikh, kuna mtu anaweza kuwaita mashekhe? Tafadhali waiteni, maanake ndio tuanze.
Sisi tuwauliza mashekhe, kwanza tunakaribisha shekhe kama sisi watu wa Kisumu na wale wageni wote,
Lakini hawajakuja bado, wote hawajakuja. Kama ni khutba ya kuambia mashekhe, si ungoja wengine pia waje.
Basi hiyo wakati
Wangoje, wangoje. Kama ni mashekhe you want to address, wait. If you want to address the other people, I can give you.
given time by that time.
2:30 to 4 na 4 ndio watu wasali asr. Utaweza kwenda kuita mashekh please. Asr please. Wakisha. Wa alaikum salam Sheikh. Kuna watu ambao wameomba specifically ile maulidi, why you think it is, na huku ukijibu asila next time tunafanya, mtu atauliza swali atajibiwa, mwingine atauliza swali hapa hapo, unaje hivyo?
Itakuwa ni bora hivyo.
Sawa basi, shukran Sheikh, jazakallah.
Huku watu wawili tosha kuliko kurefusha zaidi.
Mashaallah. Sheikh Khattab Khalifa
Naam.
Lamu, kutoka Lamu Mombasa, mashaallah.
Ni basi.
Unahusiana na Sheikh Khalifa ile Muhammad Khalifa ile wa IPK?
Haya ni jamii kutoka mahala pamoja, kutoka Lamu sote.
Okay. Haya, assalamu alaikum. Tumepata maombi kutoka watu upande zote mbili, wasema hii maudhui ya maulid haijakamilika na vijana wawili waulize maswali moja na moja, lakini specific, na mashekhe pande zote mbili wapate 10 minutes 10 minutes. Na vijana walioniomba ni, hebu simama nikuone ndugu yangu huyu shekh, mwangalieni huyu shekh, kijana yenu nafikiri pia mtu wa kujua, na huyu mwingine ni huyu, ni wewe sio? Basi simama wewe pia, sawa.
Vijana wetu wameuliza maswali hayajajibiwa.
Yatajibiwa katika ile dakika 10. Haya, ndio uliza swali yako, iwe ni swali na iwe ni moja, na uiharakishe ndugu yangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Swala langu litakuja kwenye ile sehemu ya Thuwaibat al-Aslamia, kisa chake, na mashekhe wetu hawa walitoa hadithi ya kuhusu, walitoa hadithi kuwa imepokelewa na Bukhari na Imamu Bukhari, kupokelewa na Ibn Kathir, kupokelewa na Baihaqi, kisha tukaambiwa hadithi zile ni za pipani. Je, kama Bukhari watuletea hadithi za pipani, anaotuletea hadithi za kwenye sahani ni nani?
Umeuliza swali yako. Haya, atajibiwa ama atauliza huyu? Haya, jibuni basi, na mko na dakika 10, na si lazima ujiweke tu kwa hiyo swali peke yake, waweza kwenda
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Tumeonyesha hadithi ile kwamba ni mursal, na mursal katika wasomi wote wa hadithi wajua hadithi inapokuwa ni mursal inakuwa ni hadithu ambayo huwa ni dhaifu, na tukaonyesha maneno yule ambaye hatuna haja ya kupoteza wakati, tumeyazungumza hapa.
Sahihi Muslim, katika mukaddima wa Imamu Muslim amesema maneno haya na baadhi ya wanavyoni wa hadithi. Kwa hivyo ikiwa hadithi ni mursal, hadithi hiyo ni dhaifu, na ikiwa ni dhaifu hatuwezi kuitukulia hoja hadithi kama hiyo.
Twende kwa
Ama tutaendelea
soma ile nini. Soma hii kama hii hapa.
ama kuendelea na maudhui yetu ni kuhusu kauli ya Ibn Taymiyyah alivyosingiziwa uongo kwamba amesema, na yote yakaja kwa sababu waliokuwa wakisoma hawataki kukamilisha yale maneno. Lakini tuache kwamba lugha imetofautiana, mtu kuielewa lugha. Sikilizeni haya maneno mpaka mwisho, kila mwenye akili atajua ukweli uko wapi. Asema iliposomewa maneno haya kwamba wakadhalika ma yahduthu ba'dhu nnas, yale wanaozusha baadhi ya watu kulingana na mambo ambayo yanafanana na Wakristo katika sherehe ya kuzaliwa kwa Isa, au ikiwa ni kwa ajili ya kumpenda mtume na kumtukuza, huenda wakalipa thawabu kutokana na mahaba yao kwa mtume na jitihadi yao, la ala albid'a, si kwa ajili ya ule uzushi wanaofanya.
Soma Kiswahili na
Min itikhadhi maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam idan, kwa kule kufanya mazazi ya mtume ni sherehe, ni idi, ni sikukuu. Ma ikhtilafi nasi fi maulidihi, Ibn Taymiyyah asema pamoja kuwa hiyo siku pia ya kuzaliwa mtume watu wametofautiana, kila mtu ametoa tarehe yake, kwa hivyo haina ukweli. Fa inna hadha lam yaf'alhu salaf, jambo hili la maulidi, sherehe ya maulidi, Ibn Taymiyyah asema lam yaf'alhu salafu, hakufanya yote katika salaf saleh waliotangulia. Ma qiyami almuqtada lahu, pamoja kuwa kulikuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Kwa nini? Walahu wa adamu almani' minhu, na kwamba hakuna kizuizi kiliowafanya wao wasisome maulidi, kwa sababu mapenzi walikuwa nao na vifaa vya kusomea na mashairi walikuwa nao. Lakini anasema lau kana khairan, lau ilikuwa ni kheri wangefanya. Walau kana hadha khaira mahla, lau ingekuwa huko kufanya sherehe ya maulidi ni kheri iliyotukufu, au rajihan lakana salafu salih radhiallahu anhu ahaqu bihi minna, wangekuwa salafu saleh radhi za Mwenyezi Mungu, yani ni haki kufanya hivyo kuliko sisi. Fa innahum kanu ashaddu mahabbatan li rasulillah, walikuwa mapenzi yao kwa mtume ni makubwa, wa ta'dhiman lahu minna, na wakimtukuza mtume zaidi kuliko sisi. Wa hum ala alkhairi ahras, na wao katika mambo ya kheri walikuwa na pupa zaidi. Sasa maneno haya yatosha kwamba Ibn Taymiyyah apinga kwamba huu ni uzushi.
Khulasa twasema tumekwenda, Sheikh Badru alituambia haya ndivyo walivyopewa, kwa hivyo tuwaulize wale waliowapa. Tumekwenda mpaka kwa mwenye katika nususu sariha, tukamuuliza mwenye haya ya Maulidi Ahmad bin Ahmad Badawi Jamalullaili, ukurasa 157, akasema hakusema mambo haya ni katika kiini cha dini, wala mtu anayeacha kufanya hawe amefanya jambo hastahiki kuwa amekuwa ni mtu kwa kulaumiwa kwamba amefanya jambo baya, bali haya ni nishati za kijamii. Kwa hivyo hayo ndio maneno ya mwenye waliowapa hayo na mengine. Kwa hivyo jawabu mmeshalipata hilo. Turudi katika khulasa kwamba maulidi ni bid'a, hayakufanywa na mtume wala masahaba wala karni bora, wala hakuna dalili iliyotolewa kwenye aya zilizotajwa, kwa sababu aya zote tumeluliza zisemwe tafsiri yake kulingamana na wanazuoni wa tafsiri, na hilo halikufanywa. Maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yamepotoshwa na mmeona wazi. Maulidi yameanzwa na firqa ya Fatimia, daula ya Fatimia ndio walioanza, na wamesema hawataki kujua hata kama ilianzwa na nani, watu ambao ni maadui wa masahaba wa Bwana Mtume, bali ni maadui wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wawe wao ndio wameanzisha uzishi huu, na sisi tuukubali tu, bora kwamba iwe ni jambo limeanzishwa na yoyote alolianzisha. Kwa hivyo huu ni ufupi wa masala haya, kwamba haya masala hayamo, na ushahidi mkubwa ni huu wa mwenye aliowapa hao maulidi, mwenyewe asema hakuwaambia hivyo.
Wamregeshea shekhe aliyosema kwamba al-aslu fil ashyai, nilitoa dalili ya kuonyesha vitu vyote ni mubaha mpaka ije dalili ya kuharamisha, nikasema kul man haram. Ama nilisema al-aslu fil ibadati at-tahrimu, ibada ni haramu mtu kufanya ibada mpaka apate amri ya Mwenyezi Mungu au ya Mtume, iwe kuna wahi. Na ushahidi ni Qur'an inasema am lahum shurakaa'un shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Asinibadilishie maneno kwamba eti nimeunga mkono maneno yake.
Kwa ufupi ufupi, Qur'ani, tafsiri za Qur'ani ambazo zategemewa katika dunia, Jamiul Bayan ya Tabari, Qurtubi, Tafsiru al-Qur'an al-Azim, zote zimetafsiri aya kul bifadlillahi wa birahmatihi ni al-fadl wal iman.
Ya kwanza
Tunataka dalili kutoka kwao ya aya hii kwamba yathibitisha kuwa ni al-ihtifalu bi maulidin nabawi sharif.
kurudia ni kusema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, kufasiri kwamba hiyo ni kusoma maulidi, huu ni uongo ulio wazi, kwa sababu aya hii aliulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimna kaifa nusallimu alaika fa kaifa nusalli alaika. Iliposhuka aya hii masahaba alimwambia tunajua namna ya kukupa salamu, je, tukuswalie vipi? Ilikuwa ni haki Mtume aambia kusanyikeni msome maulidi, lakini hakuambia hivyo, aliwaambia qulu allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Mkitufasiria kwamba aya hii maana yake ni kusoma maulidi, ingekuwa basi masahaba ndio wangeisoma, manake ndio walisomewa aya hii na Mtume. Na aya hii kumbuka, mwanzo imesema inna Allaha wa malaikatahu, ina maana ikiwa maana yake ni kusoma maulidi ni malaika na Mungu pia wapiga matari mbinguni. Wacheni maneno hayo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuhusu hadithi ya yule ya Thuwaiba, hadithi kama nilivyoelezea ya kwamba kwenye kitabu cha Insaf fima qila fil maulid min al-ghulu wal ijhaf, hadithi hii kama mlivyoelezewa kwamba ni mursal na ni miongoni mwa hadithi zilizo dhaifu. Kisha kama nilivyosema ya kwamba ikiwa Abu Lahab alimtoa mtumwa huru kwa sababu ya kwamba aliyezaliwa ni mtume, kwa nini pale alipotumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu wa kwanza aliyesimama kumwambia Mtume tabban laka ya Muhammad, mwana kuangamia ewe Mtume, haliwaumi hili nyinyi la kutoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha mwajidai kwamba mwampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Itakuwaje wewe useme ya kwamba mimi nampenda Mtume kisha umpende yule mwenye kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Leo itakuwa vipi wewe tu ikiwa unataka kusimama ubunge, wataka kupigania ubunge, asimame mmoja katika jamaa zenu akwambie wewe mrongo, hufai kusimama kuwa mbunge katika jamaa zenu, vipi utahisi uchungu? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyesimama kumpinga ni Abu Lahab, jamaa yake.
Naam, katika wanavyoni walopinga maulidi si ajabu sisi, lakini sikia kama hujui. Al-Fakahani, Ibn Taymiyyah, Ibn Hajar Al-Asqalani, Al-Imam Shatibi, As-Sakhawi, As-Suyuti, Ibn Al-Hajj, Al-Azim Abadi, Al-Sheikh Ali Mahfudhi, Al-Shuqair, Ibn Tabakh, hawa na wengine wengi katika walopinga maulidi. Kwa hivyo usiajabishwe ikiwa hujajua haya. Salamu alaykum.
Bado na dakika moja bwana,
Bila shaka kwa haya yaliyotosha, na niko pale pale fikhi yetu ya Shafi kuanzia risala mpaka Minhaji hatujauona mlango babu ihtifalu bil maulidi nabawi. Kwa nini upatikane mlango wal istinja wal istijmari wasiwaki, isipatikane babu ihtifali bil maulidi nabawi? Ni kwamba mambo haya hayahusiki na ibada. Salamu alaykum.
Haya, sasa simama, utauliza swali. Simama, simama kijana. Uliza swali yako kijana. Iwe ni swali moja.
Ni moja tu. Haya, swali langu kwa shekhe aliyezungumza katika masala kusema kwamba sisi maulidi kwamba kwetu ni bida kwa kuwa halikufanyika wakati wa Mtume. Shekhe akasema kwamba basi kila ambapo kwamba halikufanyika wakati wa Mtume kwa kuwa ni bida, hata uliofanyika wakati wa masahaba. Swali ni kwamba Qur'an wakati wa Mtume tunajua sote kwamba haikukusanywa mahali pamoja, lakini khitabu zilikuja kwa Mtume akiambiwa alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fi. Sasa nataka kujua hii masala masahaba kukusanya Qur'an mahali pamoja kwa kuwa ni makosa kwa wao, kwa kwamba Mtume hakuyafanya, ama hii Qur'an Mwenyezi Mungu kusema dhalika alkitabu ni vipande vya karatasi au ni kitabu kusema mahali pamoja? Swali liko hapo.
Haya, tena sipeleka kwa mashekhe.
Naanza. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wallahi ni raha sana. Kazi ni kwenu nyinyi wasikilizaji. Sisi twataka aya inayosema maulidi ni haramu, twataka na hadithi inayosema maulidi ni bid'a.
Lakini ikiwa ni maneno tutakwenda mpaka magharibi, hayamaliziki kwa sababu watatunga yao. Shafahamu. Na katika kueleza mpaka sasa sisi twataka wangetusomea almaulidu lughatan wastilahan. Kama kweli wataka kutueleza ukweli, sisi tumeeleza. Shekhe wa kwanza alieleza, mimi nimeeleza. Wao kwa nini hawataki kuja hapo? Na suala aliouliza ndugu yetu sasa hivi hapa ni suala zuri kabisa. Ni kweli mtume alipoondoka duniani huu mswahafu ulikuwa hakuna. Na hili jina la mswahafu lao mtume akatoka kaburini leo ukasema mtume mswahafu, mtume hajui kitu inaitwa mswahafu. Mtume mwenyewe akatoka kaburini leo ukaambia huu ni mswahafu, mtume asema mimi sikuachia mswahafu, mimi nimewachia Qur'ani, mimi sijui mswahafu. Je, tusiite mswahafu kwa sababu wakati wa mtume hakulikuwa hakuna mswahafu? Na mtume atakapokuja asema nani amewapa ruhusa kuandika hii Qur'ani, tutajibu nini? Je, kuna yeyote aliyosema kwamba hii Qur'ani ni bida kwa sababu haikuandikwa wakati wa mtume? Kwa sababu asili yake yatoka kwa mtume. Shafahamu asili yake yatoka kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye aliyoteremshiwa, ndiye aliyowafundisha masahaba. Kadhalika tunapokuja katika maana ya maulid, maulidi ni mtumi.
Salli alayhi wa alihi.
Maulidi ni mtumi. Hakuna hata moja katika sema maulidi na Abubakar mpaka leo, na hata tukifa maulidi twasoma ni mtumi, na mtume amezaliwa, na tukawapa katika misingi ya kilugha na katika sheria inaposema katika istilahi ni watu kukusanyika. Na shekhe wetu sasa alitueleza Qur'ani kila kuchapo. Leo kuna Qur'ani ambazo zenye kutoka zina mada, zina kila kitu ndani yake. Tutasema hizi bida hazikuwa kwa wakati wa mtume. Jamaa, si tuko wapi? Sisi tumekuja hapa, hawa mashekhe watueleze bana, mtume kakataza maulidi, Mwenyezi Mungu kakataza maulid. Ikiwa hawana watuambie hatuna, sio wachukue yale yale maneno yetu wakaketi wafikirie warudishe tena hapa, watupe. Very simple, hakuna. Kuna maneno shafahamu. Na mwingine asema sijui inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, wanamswalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunapoketi katika maulidi huwa twafanya nini? Twafanya nini? Na mtume aliwajibu wale masahaba wafanye nini? Wamswalie. Sasa na swala za mtume zimekuja kwa matamshi mangapi? Hii ni as-salatu ala nabii, ziko karibu lahji 100.
Salli alayhi wa alihi.
Nendo fungua vitabu Fadail Shamail Nabii sallallahu alaihi wasallam, fungua kama unayo Sahih Bukhari hapa. Na kisha nakumbusha hadithi ile ambayo kwamba wanasema kwamba hadithi ile ni mursal, ni mursal. Wao namna watapokuwa wapokea hadithi hawamshindi Imam Bukhari. Wangetusomea Imam Bukhari mwenyewe amesema ni mursal. Imam Bukhari mwenyewe asema kitabu changu hiki sikuweka ila hadithi sahihi. Wao wamehifadhi hadithi ngapi ya kumkosoa Imam Bukhari? Ila al-ghuluu fi dini ni kitabu alichoandika wao. Mtu akiandika chake atatatia atakacho. Al-ghuluu fi dini yote ni mambo ambayo kwamba wayataka wao. Shafahamu yote walioandika wao. Lakini kwa kuwa alikuwa anataka kueleza kipande hichi mpaka magharibi takwenda, sisi tunataka kitu kimoja tu, watu ambie Qur'ani imekataza, hadithi imekataza. Ukifanya hili kama alivyosema, mimi ndio nitakuwa mtu wa kwanza kurama matwara, na ikiwa hawana waseme hatuna, mambo yatakuwa very simple.
Kitu nachoomba ndugu zangu tutulieni. Mimi narudi urongo na uzushi ambao amezuliwa Ibn Taymiyyah, na kisha lugha pia hawa katika kusoma wamekosea. Asema wakadhalika ma yahduthuhu, hii ni yuhdithu kwa sababu ni fi'li imetokana na ahdatha. Siku zote nyuma tuambia man ahdatha fi amrina hadha, man ahdatha, ahdatha Mudhari yake itakuwa ni yuhdithu, yuhdithu si yahduthu. Alafu kosa lingine amesema lakana salaf radhiallahu anhum ahaqu bihi, si ahaqu, ni ahaqa. Rudi ukasome tena uangalie vizuri. Kisha Ibn Taymiyyah huyu huyu ameyafasiri maneno haya akasema, sikizeni maneno ya Ibn Taymiyyah alipofasiri, asema fata'dhimu almaulida, basi kuyaadhimisha haya maulidi, watikhadhuhu musiman, na kuyachukua kuyafanya ni musim, kad yafaluhu baadhu nnasi, hakika wanayafanya baadhi ya watu, wayakunu lahu fihi ajrun adhimun, na inakuwa katika kuyafanya hayo wana malipo makubwa. Ibn Taymiyyah asema ajrun adhimun lihusni qasdihi, kwa ajili ya ule uzuri wa kukusudia kwao, wa ta'dhimuhu lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndivyo alivyosema Ibn Taymiyyah. Kwa hiyo kumsingizia Ibn Taymiyyah kwamba hakusema haya, hayo ni urongo. Kitabu ni hiki na Ibn Taymiyyah amesema hivi, na mkisoma lugha mchunge nahu. Hapa ninakomea, kama kuna ziada ongezwa.
Tukirejelea hapo hapo katika nahu, Sheikh Bahero alipojibu mara kwanza hapa alisema kadi hapa kadi ni bimaana rubama, lakini kadi kija baada yake fil mudhari vile vile inakuja kwa maana takthiri saa nyingine. Tuangalieni vizuri.
Sawa kabisa.
Vile vile kuhusu maneno ya Ibn Taymiyyah hapa tunaona wazi Ibn Taymiyyah hapa amesema kwamba maulidi wenye kufanya watapata thawabu, kisha nyinyi mwasema Ibn Taymiyyah ameyapinga maulidi. Sasa hatuelewi hapa, kwani amefanya tanakudhi yeye mwenyewe Ibn Taymiyyah katika kitabu chake? Huku matuambia Ibn Taymiyyah asema maswahaba wakufanya, huku Ibn Taymiyyah mwenyewe asema fatadhimu almaulid wa ittikhadhu mawsiman qad yaf'alu ba'd an-nas wa yakunu lahu fi ajrun adhim, mtu atapata ujira kubwa, kisha atakuwaje aseme hafai, hayamo, ni hivyo? La, hapa hii nasi ya Ibn Taymiyyah iko wazi, haipingiki wala hamwezi kuipinga mpaka kesho asubuhi hapa. Na hapa Sheikh Hassan mara nyingi atuambia hapa yeye ataka seira, ataka maulidi katika fiqh. Nastaajabu hali watoto wa kwetu, hata watu wa darasa fasulu thalithi ajua maulidi hupatikana katika vitabu vya sera, si katika fiqh. Ama jamaa tujui maulidi ni sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na shamaili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Takbir.
Hii hupatikana katika vitabu vya sera. Ukitaka tukutolee katika fiqh ni kama ambao kwamba atakatutoa asali katika titi la ng'ombe, haiwezekani. Halafu hapa anaendelea Sheikh Hassan vile vile anatuambia mambo ya maulidi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile hadithi Mtume alifunga, kufunga ni kinyume ya furaha. La, kwa Mtume kufunga si kinyume ya furaha. Na kisha jambo lolote ambalo linafanywa jamaa kwa sababu kushukuriwa, hufanywa kwa furaha ama kwa kukasirika na huzuni. Mtume alifunga kwa sababu fi yaumu ulitu, siku ya Jumatatu ni siku ambayo nimezaliwa. Sasa siku amezaliwa nafurahika kwa sababu amezaliwa, shukuru Mungu. Mtu jamani, wewe ukimfanya mtu kitu kisha ukimshukuru unamfurahia ama huko sikitika? Nasikitika sana, umenitendea wema. Ndivyo inavyokuwa hivyo. Naam. Kwa hivyo haya ni maneno ambayo kwamba bado hayakuwa ni dalili. Na mfano ya maulidi ndio huyo mfano wa msahafu. Msahafu hapa nimetajiwa kwamba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume mwenyewe alikuwa haujui msahafu. Lakini sasa msahafu kakusudiwa kule na kule, aya zilikuwa hapo zikakusanywa zikaletwa zikawa pamoja kama msahafu. Leo tunakubali. Vile vile maulidi ni yale yale yalikuwa wakati wa Mtume, yamechukuliwa kafanya pamoja Qur'ani, salatu nabii na matari yalikuwa ndani ya maulidi, na hata watoto wadogo wajua kwamba Mtume alipoingia Madina alipiga matari.
Nimeambiwa bado dakika moja, lakini na mimi hiyo moja nitaipatiliza. Kwanza neno bid'a, bid'a, bid'a hili lataka lieleweke katika sheria. Bid'a ni sampuli nyingi, kuna bid'atun dalal na kuna bid'atun hasana. Kwa hivyo hii ni iko na aloonesha kwamba bid'a iko ni Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu wakati alipoikubali tarawehe yenyewe kwamba ni bid'a. Kwa hivyo kuzua kitu si kwamba ni haramu.
Sasa hiyo maudhu tumeimaliza, maelewa sio? Ishaisha hii, wakati wake umeisha na umeisha. Maudhui wa pili ni ile ya khitma.
Na itaanza na mashekhe walioko yasari yangu, na mko na dakika 25. Shekh, wapelekee dakika 25.
Mpe nani?